Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Agnes Pius Noeli kutoka wilaya ya Ilemela. Kwa kutambua uwajibikaji wa Rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia rais katika kipindi hiki ambacho hatukujua tunaelekea wapi, lakini Mungu ni mwema, mapenzi yake yametimizwa, mama anaendelea vizuri. Pigeni makofi huko aliko. Kwa kutambua juhudi zake, kwanza katika kuhitimisha ujenzi wa stendi ya Nyamhongolo, sisi wanawake wajasiriamali tumenufaika pakubwa. Kwanza pale tutafanya biashara kwa kujiachia, tutatanua mawazo yetu katika kuboresha malengo yetu tuliyokuwa tumejiwekea kwenye biashara zetu. Pia pale ni eneo zuri ambalo litatuwezesha kuonekana kwa nafasi mbalimbali. Pia katika kutekeleza yale ambayo yaliachwa na mtangulizi wake, ameweza kujenga miundombinu mbalimbali. Majuzi katika pitapita yangu nimeona maajabu. Kuna barabara moja wanawake wanafahamu, wengi wanaofanya biashara za uvuvi, ilikuwa ni ngumu sana kufika kule, lakini nimekuta ujenzi kule unaendelea. Wanawake wengi walikuwa wanalia, mimba zinaharibika kwa sababu ya ubovu wa barabara. Inapofikia hali ya kujifungua, mama yule anapata shida kupata usafiri wa kumfikisha hospitali. Barabara hiyo inaendelea kule maeneo ya Jiwe Kuu. Hizo pia ni katika kutambua juhudi za mama yetu. Pia katika kutekeleza juhudi hizo, mambo makubwa ambayo tumenufaika ni pamoja na kupata mikopo ya halmashauri, imetuwezesha katika kazi zetu mbalimbali. Na lingine ambalo nitamuomba hapa Mheshimiwa Waziri, kwa kutambua umuhimu wa mwenyekiti wa CCM Taifa Mheshimiwa Samia, nimpongeze kwa kutoa agizo kwa wenyeviti wa CCM wa mikoa kutoa viwanja kwa ajili ya ujasiriamali. Kwetu sisi wanawake ni fursa. Mama Waziri, tunaomba ufikishe pongezi hizi. Mheshimiwa Mama Samia oye!
Oye.
Kwa haya machache naomba kuwasilisha.
Asante sana, asante. Makofi mengi sana kwa kundi la wajasiriamali akina mama hawa ambao wanaupiga mwingi kweli kweli. MC Magoma.
Kaka. Ni wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, kwa majina naitwa Hassan Dede, mwenyekiti wa chama cha madereva wa daladala na makondakta mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, nafikiri mnatambua sote kwa nini tuko hapa siku ya leo. Mimi kwanza niwapongeze viongozi walioko mbele meza kuu, kakaangu Hassan Masala pamoja na mbunge wetu Mama Angelina Mabula kwa kazi kubwa walioifanya kwa Watanzania, lakini pia kwa wana Ilemela. Ilemela ni yetu, tushirikie kuijenga Ilemela yetu. Jamani, sisi kama madereva tunashukuru sana kwa mwaliko huu tuliopata adimu, na wakati mwingine tulikuwa tukitamani kwa hali na mali tuweze kupata, maana sisi tumekuwa tukisahaulika sana, lakini leo kwa kutumia ndugu yetu hapa mwenyekiti na mheshimiwa mkuu wa Ilemela Mheshimiwa Hassan Masala, kwa kutambua umuhimu wetu sisi, ameamua pia kutushirikisha kwenye shughuli nzima hii ya leo ambayo tunakwenda sasa siku 365. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mimi kwa kweli napongeza sana kwa niaba ya madereva na kondakta, tupige makofi Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ndugu zangu, mtambue kwamba bila dereva hakuna uchumi unaweza kuendelea katika taifa hili. Kwa hiyo dereva ni mtu muhimu sana ambao leo tunaonekana kwa wingi tumefika eneo hili na tumeweza kuhudhuria kwa wingi. Hatukuja kwa miguu yetu, bali wengine tumekuja kwa madereva, wengine tumekuja wenyewe kwa magari yetu wenyewe, lakini pia ni madereva. Mimi kwa kweli nawapongeza sana kwa jitihada hizi na kutambua. Jamani, ndugu zanguni, sisi kama dereva kuna mambo mengi mama ameyafanya pamoja na waziri wa ardhi na maendeleo. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo amefanya, siwezi kuzungumza yote, lakini nitazungumza mambo mawili makuu. Ilemela tulikuwa na changamoto kubwa sana, hususan usafiri. Tulikuwa tunafikiria ukiambiwa kwenda Igombe unaanza kuwaza hivi nafikaje ile njia ile bana pitaje, lakini Leo jamani, mnaona madereva leo magari ni mengi na barabara zinapitika kwa urahisi na wananchi pia wanaweza kufika kwenye majukumu yao kwa urahisi. Tumpige makofi Mheshimiwa Angeline Mabula, mbunge wa eneo hilo. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu, ameupiga mwingi. Maana kupiga mwingi maana yake tumeona alichokifanya, kashusha mzigo, kashusha pesa ili kwa maendeleo ya maendeleo yetu sisi wana Mwanza, pia Tanzania kwa ujumla. Tunaangalia leo stendi, tunakwenda kufungua stendi ambayo imeshafunguliwa tayari tarehe 1 ya mwezi ujao. Tunafikiri tutahamia stendi ya Nyamongoro ambayo ni stendi ya kitaifa, ni stendi ambayo sasa ukiachilia Magufuli stendi ya Dar es Salaam inayofuata ni ya Mwanza. Hebu tuwapigie makofi viongozi hawa waliofanya jitihada hizi. Ndugu zanguni, kweli mnyongeni haki yake mpeni. Ndugu yetu mkuu wa wilaya amefanya kazi kubwa sana. Stendi leo imeshakamilika. Leo tunahamia pale kutekeleza majukumu yetu sisi kama dereva. Tunahakikisha sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba tutafanya kazi hii kwa weledi, lakini pia nakushia Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwamba sisi kama madereva ambao tunaunganisha watu hawa kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, tutajitahidi kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi hao wanafika makazini kwao kwa muda wakati na kurudisha majumbani kwao kwa muda wakati. Kwa hayo machache, mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa mnayoifanya. Sisi kama chama cha madereva tukipata wasaa tutahitaji pia kuteta na wewe baadaye, kuna mambo kadha wa kadha ya kuweza kuboresha katika mkoa wetu. Asanteni sana.
Asante sana Hassan Dede, shukrani sana.
Asante. Kwa sasa zoezi la wadau tunaishia hapo, lakini pia nikufahamishe tu kwamba ndugu zetu wa documentary pia wako tayari.
Wakati documentary iko tayari, wakati documentary ikiwa inaandaliwa vizuri, tutafanya sum up hapa kwanza kwa viongozi wote walioko hapa, lakini baada ya hapo tuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mtangazaji, maeneo yote yaliyozungumzwa hapa, usimamizi huu, haya yote yako manispaa ya Ilemela. Laiti kama ingezungumzwa kinyume na jinsi walivyoeleza nikasema tofauti, ningeona ni shida, lakini yote yaliyozungumzwa kwa manispaa ya Ilemela kwa ushirikiano, kwa kauli mbiu yetu Ilemela na yetu tujenga, yote yako Ilemela na yanaendelea vizuri.
Unadhani kuna eneo labda katika baraza la madiwani mmefanya na hatujaligusa hapa?
Hapana, baraza langu liko makini na mimi kama mwenyekiti niko makini sana. Lakini nakuhakikishia kwamba mimi na uzoefu na mabaraza kwa sababu nimeanza udiwani mwaka 1994 wakati wa mfumo wa vyama vingi chini ya Mwalimu Nyerere.
Nakushukuru sana mheshimiwa. Natambua.
Kwa hiyo haya yote yaliyofanyika ya kwa Ilemela, endeleeni kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, na sote watumishi wa manispaa ya Ilemela na Watanzania wa Ilemela waendelee kushirikiana, kutoa ushirikiano wetu, kwa sababu maendeleo ya Ilemela yataenda na Ilemela wenyewe.
Nakutambua na nakushukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana mstahiki meya.
Asante.
Karibu sana na mkurugenzi, karibu pia mhandisi Apolinari, labda kuna sehemu tumepaacha, kuna eneo ulihitaji uweze kuligusa, karibu kwa ajili ya kufanya majumuisho.
Nashukuru sana, mimi sina mengi sana, niseme tu tunatoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais, moja kwa kutuamini sisi kuja kusimamia shughuli hii za maendeleo hapa, na tuchukue nafasi hii kumhakikishia kwamba inawezekana hatukustahili, lakini kwa heshima aliyotupa, imani aliyotupa, tutailinda. Tumepata fedha nyingi kwenye miradi ya ardhi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wetu, elimu, lakini na miradi ya kimikakati ya kuongeza fedha katika halmashauri yetu. Tuwahakikishie na wananchi wote wa Ilemela kwamba tutaendelea kusimamia haki, kutenda haki kwa kila mwananchi na kuhakikisha maendeleo yote na fedha zote ambazo tunazipata kwenye maeneo yote, iwe serikali kuu, mapato yetu, lakini na wadau wa maendeleo wanaotuletea fedha kwa ajili ya maendeleo, tutayasimamia vizuri na hakuna kitakachoenda vinginevyo. Nawashukuru sana.
Asante sana mkurugenzi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana katika majumuisho. Moja pia kati ya maeneo nafikiri kwenye viwanda hatukupagusa kwa ukubwa wake, lakini pia kuna ajira. Karibu sana.
Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kufanya sum up. Kwanza nikupongeze kwa kutuongoza vyema kwenye mjadala wetu ambao umewezesha kujibu maswali mengi ambayo wananchi wangetamani kujua nini ambacho Mheshimiwa Rais wetu amefanya.
Nakushukuru.
Ni kweli kuna maeneo ambayo hapa hatukujadili kabisa. Ilemela ni senta kubwa, ni eneo kubwa ambalo tuna viwanda vingi vya kibiashara, Ukanda wote unaozunguka Ziwa Victoria tuna viwanda ambavyo vinachakata samaki, na bahati nzuri tumepita, tumevitembelea, tumekaa na wadau wote. Yako mabadiliko makubwa ambayo wenyewe wanakiri kwa midomo yao juu ya namna ambavyo mazingira ya wao kufanya biashara yanavyoendelea kuboreshwa. Changamoto chache ambazo wamezitaja, sisi kama serikali tumezichukua, na bahati nzuri hapa katikati ndani ya mwaka huu mmoja mawaziri kadhaa wamekuja ndani ya mkoa wa Mwanza, specifically Ilemela, na wamekutana na hawa wadau wa viwanda mbalimbali. Sisi tuna wajibu wa kusimamia hayo mazingira. Kuna hoja ya tozo, lakini pia upatikanaji wa vifaa na gharama zingine za uzalishaji katika eneo hili. Kwa hiyo kama serikali pia tunaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa na dhamira ya dhati kuhakikisha waliowekeza wanaona tija ya kuwekeza katika maeneo yetu, na sisi tutaendelea kulinda imani hiyo. Lakini eneo la pili kuna swala la umeme. Umeme sisi manispaa ya Ilemela tuna miradi mikubwa mitatu. Tuna mradi wa Peri-Urban. Peri-Urban, labda kwa wale ambao hawana ufahamu wa kutosha, labda nitumie nafasi kusema kwa kifupi. Sisi ni jiji, ni manispaa. Sorry, tuombee tutakuwa jiji muda sio mrefu kwa vigezo, kwa sababu tunavyo, muda sio mrefu tutakuwa jiji la Ilemela, lakini sisi ni manispaa, sisi tuna mitaa.
Takuwa.
Kuna maeneo ya vijiji ambako mikoa mingine wao wanatumia umeme wa REA, umeme vijijini, lakini sisi kwa sababu ya kuwa ni miji walikuwa wanaamini maeneo yote yana umeme, lakini ndani ya mwaka mmoja baada ya Mheshimiwa Rais kuingia tumewezesha kupata mradi wa Peri-Urban, yani maeneo ambayo yako mjini lakini yana mandhari kama ya kijijini. Maeneo haya tumepata mradi mkubwa. Ukienda kwenye kata ya Bugogwa, ukienda maeneo yale yote ya Kayenze, tuna miradi ambayo inaendelea kutekelezwa. Ukienda Shibula na mitaa yake, na hata hapa mjini kuna baadhi ya mitaa ambayo Mheshimiwa Rais baada ya kuingia kupitia Mheshimiwa mbunge wetu, sasa hivi tunaweza kusambaza umeme katika maeneo hayo ambayo yalibaki na yalisahaulika kwa sababu ya kuonekana mjini kote kuna umeme. Lakini tuna mradi wa pili wa ujazilizi unaitwa densification. Mradi huu nao pia unatekelezwa na watu wa TANESCO na mpaka sasa hivi tuna zaidi ya 60% na tuna zaidi ya mitaa kadhaa ambayo tunaendelea na usambazaji wa umeme kupitia watu wa TANESCO. Ni eneo ambalo nalo pia wananchi wa Ilemela wanaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuwakumbuka na kuwapa nishati ya umeme ambayo sasa hivi ni moja ya hitaji la lazima, sio swala la anasa. Ili wananchi waweze kuzalisha, wanahitaji umeme wa uhakika na umeme ambao wanaweza wakafanya shughuli zao za kimaendeleo. Lakini huko umeme ambao ni wa kuimprove voltage katika maeneo yetu bado nao pia unatekelezwa na wenzetu wa TANESCO na ndio serikali yenyewe. Haya katika mjadala wetu hatukujadili, lakini ziko barabara ambazo zinasimamiwa na TANROADS. Wenzangu wametaja zile zinazosimamiwa na TARURA. Ziko kazi zinaendelea kufanyika. Wale wanaopita huko barabarani mtakuwa mashahidi. Kuanzia airport sasa hivi tunaunganisha mpaka kule Furahisha, tunafunga taa mji mzima huu. Ukienda maeneo ya Busweru kote tunafunga taa kupitia watu wa TANROADS. Lakini ziko barabara ambazo tunaendelea kufanya upanuzi zaidi ndani ya kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais wetu ametupa nafasi ya kusimamia haya. Na hizi fedha za miradi hii ambazo zinasimamiwa na hao wakala wengine zote zinatokana na jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuzifanya. MWAUWASA, Mheshimiwa mbunge amegusia, tuna miradi ya maji, lakini pia niwahakikishie wananchi kwenye eneo hili tutaendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu fedha tunazo na kazi ya kuendelea kuunganisha miundombinu zimeendelea kuwapo. Wako watu wengine ambao wanatamani kusema, sisi ulitupa nafasi ya kusema kwa kifupi, tusichukue nafasi ya wao kuelezea wao wenyewe kwa sababu wao ndio wanaoona. Kikubwa ni washukuru kwa kushiriki, lakini pia ni washukuru na nyinyi pia kwa kusema yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyafanya. Tunamtakia kila laheri Mheshimiwa Rais wetu na tunamwahidi kama wawakilishi aliyotuleta Ilemela hawezi kujutia kwa nini ametuweka hapa. Tutafanya yale ambayo yeye anayategemea, yale ambayo miongozo inatutaka tufanye, na tutamtanguliza Mwenyezi Mungu wakati wote kuhakikisha tunafanya kazi za Watanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Karibu Mheshimiwa mbunge na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi.
Asante kwa fursa hii ambayo umenipa. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ambaye katika harakati zote hizi za kufanya maandalizi haya tumeshirikishana Na mpaka tunafikia hatua hii, lakini nimpongeze kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya pamoja na halmashauri yetu, mkurugenzi na timu yake. Lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba siku 365 za Mama Samia Suluhu Hassan, binafsi niseme heshima alionipa mimi ni heshima ya Wanailemela, kwa sababu kitendo cha yeye kuniteua kuwa waziri manake aliwaamini Wanailemela baada ya kunipeleka kule. Kwa hiyo mimi nasema shukurani zimrudie yeye, lakini zaidi sana ziwarudie wale pia ambao waliniamini na kunipeleka mbele. Ni wazi mimi ni mbunge, lakini yawezekana hawanisikii nikisema, ila mimi niliwaambia wakati naomba kura kwamba ni kiungo mchezeshaji. Kwa napokea kutoka huko chini na yapeleka kule juu, yanafanyiwa kazi na yashusha huko. Mama Samia akishusha, mimi naleta. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuomba ule ushirikiano uendelee kuwepo. Maanake unaweza ukawa kiungo mchezeshaji, lakini kama unapeleka pasi hazipokelewi, hamwezi kufunga magoli. Na kama unapewa kule mpira juu kuleta chini ukashindwa kusambaza chini, manake bado utashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ni kiungo mchezeshaji, nitaendelea kuyafanya yale ambayo nayafanya kama mwakilishi, lakini tukishirikiana na halmashauri yetu na mkuu wa wilaya, pale wanapokwama, mimi kazi yangu ni kusukuma kule kwa ndani. Kwa hiyo bajeti hizi, pesa zinavyokuja, mambo ya watumishi kupanda vyeo, kushuka vyeo na vitu kama hivyo, wanaponipa mimi napeleka kule. Hunioni nikisema hadharani kwa sababu dhamana mlionipa nyinyi kama mbunge wenu ni kubwa, ambayo imempendeza Mheshimiwa Rais kuniamini niwe msaidizi wake. Kwa hiyo nitaifanya ile kazi kwa moyo wote, nikitarajia kwamba kuna watu walionifikisha hapo, lakini kuna yule aliyewaamini nyinyi akaniamini na mimi akanipa kuwa msaidizi wake. Kazi hizo tutazifanya. Nachowaomba tu wadau wote, hasa kwenye huduma za jamii, watu wa maji, watu wa umeme, watu wa barabara, watu wa mikopo na wote ambao tunafanya kazi hizi, tutimize wajibu wetu kama ambavyo tumekusudia. Swala la maji nililiongelea kidogo kwa undani, lakini niwape matumaini wana Ilemela kwamba tarehe mwezi wa 4 mwanzoni wanakwenda kutesti mitambo yao. Sasa hivi wanajaza tanki lile la maji la Busweru na lile la kule Ilamba, baadaye watafanya kule kufanya testing. Kwa hiyo nadhani maji yatapatikana, tusiwe na wasiwasi katika hiyo. Swala la mabarabara mkurugenzi ameliongelea, lakini tuna mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anatuletea wana Ilemela katika ile miradi ya tactics. Hatujaiongea hapa kwa sababu yenyewe inaangukia mwaka wa fedha unaokuja. Ilemela inakwenda kuwa tofauti na tulivyoizoea, madam tuna timu zinazoweza kucheza mpira vizuri, madam tuna timu zinazofanya kazi chini ya Chama cha Mapinduzi wakituangalia kwa karibu, lakini kubwa ya yote timu ya wananchi inafanya vizuri. Asanteni.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri na mbunge wa jimbo la Ilemela wa halmashauri ya Ilemela. MC Magoma, wakati tukiwa tayari tumekwisha pata majumuisho hapa, tukamalize kwenye floor huku.
Kaka.